Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kocha Pantev kwanza kuhusu falsafa yake ni kocha anayehusudu mpira wa kushambulia zaidi. Yaani huyu yeye watoto wa mjini wanasema ni mbele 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 yao. Yaani muda wote ni hapa kukimbizana zaidi, kushambulia muda wote kama nyuki. Tunakwenda kuishuhudia Simba inayoshambulia kama nyuki kwa sababu kocha Dimitar Pantev anahusudu sana mpira wa kushambulia muda wote. Ndio. Lakini pia ni kocha ambaye anatumia mfumo wa 4-3-3 kwa maana ya 4-3-3. Huo ni mfumo ambao unakuwa umebalance vizuri zaidi, kwa maana kipindi tunashambulia kwamba tuko kwenye in ball possession, tuna umiliki wa mpira, lakini pia tukiwa tumepoteza mpira tunakuwa kwenye shape nzuri ya ulinzi. Ndio mfumo anaotumia kocha mpya wa Simba Dimitar Pantev, mfumo wa 4-3-3. Ni mfumo ambao unaleta uwiano, unaleta balance. Lakini kuhusu uzoefu wake barani Afrika, ana uzoefu mkubwa. Simba inakuwa klabu yake ya tano kuifundisha. Kabla ya Simba alianza kabisa kuinua klabu ya Victoria United ya Cameroon na akawapatia ubingwa. Akaenda akainoa FC Johansen ya Sierra Leone, kapita Orapa United, kisha akaenda Gaborone United kawapatia pia ubingwa. Alitua kule Januari 23 huu mwaka. Amekaa takriban siku 254 mpaka anakuja kuondoka.
Kwa hiyo ni zaidi shahidi kwamba ni kocha wa makombe.
Kwa vilabu alivyovipita, kwa sababu hii ya Gaborone alikuta tayari timu gari lishawaka. Yaani timu ishaka juu. Akaja kumaliza, lakini credit anapewa yeye. Sasa vipi kama angepoteza michezo yote, simngemlaumu kwamba huyu kocha katukosesha ubingwa? Kwa kama kaja kaikuta ndio timu ipo juu, lakini kasaidia kumaliza safari salama, ni jambo la kumpongeza na credit inabidi apewe yeye. Kwa hiyo ni kocha ambaye analijua soka la Afrika. Ni kocha ambaye anavijua vilabu vya Afrika. Nadhani nimezungumzia nchi tofauti tofauti, tena zingine tumezizidi kati ya nilizozitaja kwa ngazi ya vilabu, kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Timu kama Cameroon ya Victoria United, we mara mwisho umesikia lini? Vipi kuhusu FC Johansen ya Sierra Leone, Orapa United zamani, si ndio? Sasa kwa facility ambazo anakuja kukutana nazo ndani ya Simba, kwa uwekezaji ambao anakuja kukutana nao ndani ya Simba, na kwa mazingira ya kiujumla ya mpira wa miguu nchini kwetu, kuanzia mambo ya ulinzi na usalama, amani ya nchi yetu, si ndio? Uwekezaji unaofanyika, ushindani uliopo, anakwenda Simba ambayo inapewa vitu. Yaani ukihitaji leo unataka juisi, unaletewa juisi pengine na kalmati. Ukiomba soda unaletewa na sambusa pembeni. Yaani ukiomba kimoja unazidishiwa kwa vilabu vyetu vikubwa kwa aina ya uwekezaji ambao unafanyika. Sasa anakutana na mazingira namna hiyo ndani ya Simba, na ni kocha ambaye ana uzoefu wa soka la Afrika kwa vilabu ambavyo amevipita takriban vinne. Simba inakuwa klabu ya tano kwa muda ambao amekaa Afrika. Atakuja kufanya mambo tunatarajia, tusifunge kabisa, tunatarajia kumuona Pantev akifanya vizuri zaidi akiwa ndani ya Simba. Lakini huyu pia kocha Dimitar Pantev pengine ametumia muda mrefu sana nchini kwa Bulgaria akiwa kocha wa futsal. Futsal ni mchezo, nadhani watazamaji wako lakini pia hata wewe unafahamu jinsi ile court wanaita court kwa basketball. Hatuiti pitch, ni football. Ile tunaita ni court, kile kieneo ambacho mchezo wa basketball wanacheza. Chini kunakuwa ni kama vile ni slide fulani hivi kumeteleza. Futsal ni mpira wa miguu ndio, lakini sasa unachezwa kwenye uwanja wa namna ile au kwenye koti ya namna ile, kwamba ni chumba maalum ambacho kinatengenezwa vile, chini inawekwa ile, inakuwa na atmosphere kama ya uwanja ya koti ya basketball. Inakuwa vile, inahusisha wachezaji watano, huku watano na huku watano. Amefundisha Bulgaria, kashinda mataji matano kwenye mchezo wa futsal akiwa nchini kwa Bulgaria. Kwa hiyo Pantev ni kocha ambaye pengine ukitoa hata nje ya football yenyewe, futsal kama nilivyosema, kapata mafanikio makombe matano sio machache ndani ya ligi. Afrika kaja kafundisha vilabu vinne kati ya vinne, kashinda makombe mawili, kashinda akiwa na Victoria United ya Cameroon.
Kaja kashinda na Gaborone United ya Botswana, kaja kamchallenge Simba. Simba amefuzu na kwambia roho mkononi, ni kwa sababu yake yeye. Alikuwa na mbinu ambazo ziliwaumiza kichwa kocha Hemedi Morocco, kocha Selemani Matola. Na baada ya mchezo Hemedi anahojiwa anasema hatujacheza vizuri. Unajua hiyo ni kauli ambayo sio kila mwalimu au kila kocha au mchezaji anaweza kuitamka hadharani kwamba tumefungwa maybe au tumeshinda, afu anakuambia hatujacheza vizuri. Hiyo yote ni kwa sababu ya upinzani uliopata kutoka kwa nani? Kwa Dimitar Pantev akiwa anakinua kikosi cha Gaborone United. Kwa hiyo huyo ndio kocha mpya wa klabu ya Simba. Wana Simba wampe muda, wasilete mihemuko ambayo tumeshuhudia upande wa pili. Hawa wanasema aondoke, hawa wanasema abaki. Kuna hata kocha mwenyewe anakosa mazingira rafiki ya kufanya kazi. Aliyeondoka Fadlu Davids anakuambia baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii wa Simba na Yanga, miongoni mwa kitu ambacho kimefanya pia afanye maamuzi ya kuondoka na kwenda Morocco ni sababu gani? Alikosa mazingira rafiki ya utendaji wa kazi au majukumu yake ndani ya klabu kwa sababu ya maneno. Unafungwaje na Yanga? Mechi ngapi hatujashinda? Bla bla. Wanasahau yale yote ambayo Fadlu ameyafanya ndani ya Simba. Na Fadlu alikuwa muwazi, alikuwa akiwaeleza. Nakumbuka kuna mechi wamepoteza, nadhani ni mechi ya mwisho wa msimu, wamefungwa bao 2. Anawaambia Yanga wametuzidi, Yanga wana mtu fulani kwenye kikosi chao, sisi hatuna. Alikuwa muwazi, hakuwa anang'ata maneno. Na hata majuzi kati amekuja na issue ya X factor kwamba kwenye kikosi changu mimi sina mchezaji anayeweza kufanya kitu cha ziada mchezoni kuibeba timu mabegani. Na huyo X factor aliyokuwa anatajwa na Fadlu Davids, nyuma yake alishawahi kufanya interview akatamani akamuhusudu Faisal wa Azam FC, na tulisikia tetesi kwamba Faisal Simba, Simba Faisal, mpaka dirisha linafungwa, haikutokea. Hata ukiwa wewe Mario unahitaji bosi wako akupe microphone mpya bana, bosi, mic naona kama kuna mahali haiko vizuri, tubadilishe, si ndio? Asipokupatia kesho ukija kazini utafanya kazi ukiwa comfortable? Uweze kufanya kazi ukiwa kwenye mazingira ya utulivu, kwa sababu mazingira unafanya kazi sio ya rafiki. Ni mfano, sijasema hii mic ni mbovu, hii mic inavutia, ni nzuri, ina viwango vya hali ya juu. Nimetolea mfano huo ili nieleweke zaidi kwa mashabiki na wadau wa soka kutumia mfano huo. Ndicho kitu alichokuwa nakihitaji nani? Fadlu Davids ndani ya Simba. Kwa hiyo wana Simba wampe muda Pantev, nina imani naye na ninatarajia kuona akifanya makubwa akiwa ndani ya Simba.
Ni kama Simba imekuwa ni chuo cha makocha, yani makocha wasiofahamika wakipita Simba wanaondoka. Sio tu Simba, timu nyingi za Tanzania. Ni kweli tunashindwa kuwahimili au kuwatunza makocha ambao tunakuwa tumewatengenezea majina sisi wenyewe.
Hatuna huo ubavu kiuchumi, huo ndio uhalisia. Leo hii Mamelodi Sundowns wanaingia sokoni, wanasajili mchezaji wa bilioni 3. Simba ina thamani ya kikosi cha gharama gani?
Wao hawajaweka hadharani hivi sasa.
Yanga
Wao ni bilioni 100.
Hiyo ni thamani ya timu nzima, yani kuanzia ile majengo pale Jangwani, kila kitu mpaka laptop ambayo anaitumia Privadinho na Ali Kamwe imejumlishwa muda kwenye thamani ya timu, si ndio? Ile ni thamani ya jumla. Ninahitaji thamani ya kikosi cha klabu ya Simba au thamani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Pengine unaweza kukuta ifike hata bilioni 5 kikosi kizima cha Yanga chenye wachezaji 20 plus akifiki bilioni 5. Lakini Mamelodi Sundowns wanasajili mchezaji mmoja mwenye bilioni, huyo mtu utashindana naye? Huwezi kushindana naye kwa sababu yeye anachukua mchezaji mwenye A plus au mwenye XXX factor, triple factors, anamleta kwenye kikosi chake. Unatabasamu, ndio uhalisia. Wewe unakwenda kuchukua mchezaji mwenye daraja C. Nakumbuka kwenye matokeo daraja C unaandikiwa afadhali kama sikosei. Sasa angalau au afadhali. Mwenzio yeye kaandikiwa vizuri sana. Wazaramu wanasema excellent. Sio very good, ni excellent.
Excellent. Ninaishi nao Mbagala kule, Wazaramu wengi wanasema ni excellent, excellent, kwamba ni bora bora zaidi, ndicho wanachokichukua wao, huwezi kushindana nao. Kwa hiyo nimesema sio makocha, hata wachezaji. Fiston Kalala Mayele kapata jina akiwa wapi?
Yanga.
Baada ya kuhitajika na vilabu vingine, Yanga waliweza kumzuia, na ingekuwa ngumu hata wangeungana vilabu vyote vitatu, kwamba waungane Simba, Azam, wamsapoti Yanga kumbakisha Mayele kikosini, wasingeweza. Kwa sababu gani? Hawana huo msuli wa kifedha wa kushindana na vilabu ambao tayari vimekwisha jenga hiyo misuli ya kiuchumi mikubwa. Al Ahly, tunazungumzia Mamelodi Sundowns, tunazungumzia Pyramids wenyewe walimchukua Fiston Mayele, tunazungumzia Wydad Casablanca waliomchukua Stephane Aziz Ki. Juzi juzi tu hapa si mbali, juzi wamemchukua Stephane Aziz Ki. Sasa nadhani ipo siku utanialika na utaandaa hiyo mada kuhusu hiyo, ni mada pana sana. Kama unataka kuwa bora na umenifanya nikumbuke kitu kimoja, ile Simba ya moto, Ahly anapigwa chuma kwa Mkapa na Louis Miquissone, anatani kama anadesha, anatani anapiga chuma kambani. El Shenawy anabaki kushangaa, nyavu zinatikisika. Waarabu walikunywa maji kama reject, kunywa maji sana, tapika kiwanjani pale, moto unawawakia kwa Mkapa. Na ndo wakati ule ule msemo kwa Mkapa hatoki mtu unashika hatamu. Na kweli kwa Mkapa alikuwa hatoki mtu. Lunyas walikuwa na balaa, una Chama, una Tadeo Lwanga, una Jose Luis Miquissone, una Aishi Manula kwenye prime yake, unapiga kule anaenda, unapiga huko anarudi. Huyu hapa Ahly kafa. Baada ya pale kilitokea nini? Mo alimuoji, anasema kwamba Simba tunahitaji kubakisha wachezaji bora, tunahitaji kupambana na au Al Ahly, tunahitaji kupambana na Mamelodi Sundowns, tunahitaji kupambana na Zamalek ili tuweze pengine kuchukua vikombe na sisi vya ngazi ya vilabu barani Afrika, kwa maana ya klabu bingwa au hata shirikisho. Hatuwezi kuachia wachezaji wetu bora. Mwisho wa siku kilitokea kipi? Chama kaondoka RS Berkane, Louis Miquissone Al Ahly walishindwa kuwabakisha. Yanga ile pale, Fiston Kalala Mayele top top player, si ndio? Kawa mfungaji bora, si ndio? Wakaja wakamchukua, kaondoka zake. Yanga anabaki na nani? Yanga anabaki na Kennedy Musonda, unamleta Prince Dube, wamekuja kina Andy Boyeli, na kabla yao wamepita wengine bado, na mpaka hivi sasa mimi nakwambia, mpaka hivi sasa Yanga hawajampata mtu kama Fiston Kalala Mayele kwenye kikosi chao. Bado huyo mtu hilo pengo lake litabaki kuwa mpaka kesho. Wengine wakiondoka na tunasema ni mwanya mwanya. Yeye Mayele kaacha pengo kubwa sana ndani ya Yanga. Huyu Dube tunayemsifu bana, hizi namba alizozipata Azam akiwa Azam hajawahi kuzipata, wakati ukazipata akiwa Yanga, sijui vipi bla bla. Bado hata Yanga wenyewe matamanio yao sio ya kuwa na mshambuliaji mithili ya Prince Dube, kwamba anapata nafasi tano anatumia moja, na ukimhoji anakwambia kafunga. Ndio kafunga hilo moja, kakosa ngapi? Waweke sehemu moja Fiston huku huku muweke Prince Dube, wapatie nafasi tano wote, Mayele ataweka ngapi? Juzi tumeshuhudia kawalaza na viatu wale Waarabu kutoka Saudi Arabia, miongoni mwa timu ambazo zimewekeza sana, Al Ahly. Kuna Ivan Toney yuko pale. Nani asemjua Ivan Toney? Kafanya makubwa akiwa EPL. Katoka kachukua kwenda kule baada ya sakata lake kwa matezo nini, sakata lake la ubashiri michezoni, kujiingiza na kujihusisha, akawa amefungiwa. Baada ya pale kachomoka kwenye hiyo kesi, kaenda Saudia. Hiyo timu anacheza na Fiston Al Ahly. Fiston anapiga chuma tatu, hat trick. Pyramids anachukua kombe. Mashabiki wa Al Ahly wanalia, wanatoa machozi, hawaamini kilichotokea. Huyo ni mchezaji katoka ndani ya Yanga. Sasa vipi hii Yanga ambayo imekuja Pacome Zouzoua, labda Azizi pia asingeondoka, angebakia mbele pale kuna mtu kama Fiston Mayele. Hii Yanga ingekuwa na vilio ambavyo tunaanza kuvisikia hivi sasa, hata kama ingekuwa haichezi vizuri, ila mwanaume kama Mayele kaingia kambani mara 4, timu imeshinda 6, mmecheza vibaya. Kuna mtu atakumbuka kwamba tumecheza vibaya? Tumecheza vibaya.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.